Jambo kubwa leo ni mchezo wa marejeano mkondo wa pili kombe la shirikisho nusu fainali Afrika pale nchini Afrika Kusini, wanasema South Africa, na tumeona uongozi, msafara mkubwa kabisa umeenda kule mpaka naibu waziri wa michezo, sanaa na michezo yupo, ndugu yako rafiki yako mkubwa Mwana FA akiongoza wananchi, mashabiki karibuni 55 wote wamesafiri kuelekea South Africa.
Hamisi Mwinjuma,
Yote leo ni kuipa nguvu mechi. Lakini pia kabla ya mchezo wa leo Mkenge, zimetolewa ahadi nyingi, mabosi wamekuwa kama wakitambiana kule, kuna bilioni 1 timu ikishinda, lakini hapa bosi mkubwa
GSM.
GSM naye yuko kule. Mkenge, itakuwa mchezo wa aina gani leo, na unaamini kwamba Marumo Gallants wanaweza wakarejesha zile goli 2-0 na hizi zilizojiri? Na hii ni Manara TV, karibu.
Marumo Gallants wana mechi ngumu leo. Wana mechi ngumu, wanaopaswa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ndio, ndio,
Washambulie, wajilinde.
ndio,
Na kuna usemi wangu nakwambia ile ukiwa unamkimbiza mwizi, kumbuka na kufunga mlango.
ndio,
Kwa hiyo Marumo leo wana kazi hiyo. Wawashambulie Yanga, wapate magoli mawili ili ubao uwe sawa. Alafu labda wapate la tatu hadi la nne. Sijui, lakini mimi nikiwatazama Marumo the way walivyocheza hapa, nafasi walizopoteza, kama wakiingia na nafasi zile walizopoteza wataenda kuzitumia leo, wanaweza kupata magoli mawili mpaka matatu. Hofu yangu ni
Moja,
kuwafanya Yanga wasipate goli. Na ukiwatazama Yanga msimu huu ugenini wamepoteza mechi moja tu katika mashindano ya kimataifa, mechi dhidi ya Monastir kama unakumbuka.
ndio, ndio, ndio,
Mechi ya Bamako Yanga amepata sare, mechi ya TP Mazembe ameshinda humu and away. Ana mechi nyingi ambazo amefanya vizuri ndani na amefanya vizuri pia ugenini. Kwa kama Mtanzania natamani Yanga yani natamani Yanga leo wafuzu. Maana wanaweza kufuzu lakini labda wakafungwa moja bila, wakapata sare ya bila mabao ama yani kikubwa nataka nini Yanga kutoka Tanzania leo wafuzu. Marumo kama nilivyotoka kusema wana kazi ngumu ambayo wale waenda kukabiliana nayo. Of course na hiyo bilioni 1 ambayo imewekwa na kiongozi wao inaenda kuwachagiza, unajua. Lakini kiwatazama Yanga wenyewe ni timu ambayo tayari imesha.